Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na maoni ya watu baada ya kuwa Sallam SK amejibiwa na Harmonize tena. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa wakijaribu kumwambia kwa nini Sallam SK ulimjibu Harmonize. Sasa angalia kinachokukuta kwa sababu yeye alimwambia kwamba ameua Lekolebo, kaua Lekolebo akafungua kundi la Wajita Wagambo Mtumbili. Umeona kwamba Harmonize alikuwa na Lekolebo ya watu kama, alikuwa na Kili, alikuwa na Chidi, alikuwa na Angela, alikuwa na Country Boy. Kwa walikuwa almost karibia sita na yeye mwenyewe Harmonize akiwepo, lakini wale wote wanne wameshaondoka na amebaki yeye pamoja na Ibra. Watu ambao walianza. Harmonize alipotoka Wasafi alimsign Ibra, kwa ndo amebaki hivyo watu wa Mtwara. Sasa Sallam SK baada ya kusema vile na yote hii imesababisha na Harmonize kuwa amemuimba kwenye ngoma yake, kwenye ngoma ambayo ameshirikishwa remix ile, kumuimba kwamba ametoboa mbele ya Kipala. Kwa hiyo kile kitendo cha kumuita Kipala, Sallam SK akawa amemind, kwa nini uniite mimi Kipala wakati ni mtu ambaye na heshima zangu, nategemewa, nina pesa, vitu kama hivyo, umeona. Lakini watu pia wakaanza kumlaumu Sallam SK, kwa nini unajibizana na mtu kama huyu Harmonize, usimpe kiki, ukimjibu wewe maana yake unamtengenezea attention ya watu kumfuatilia. Harmonize hakukaa sawa, mida usiku siku akawa ameposti video fulani hivi kama mshikaji fulani kanapiga gym, alafu ni kafupi hivi, kashikaji kafupi kanapiga chuma, kanafanya mazoezi, alafu akaja Harmonize akamwambia kwamba nikikukamata nikikukamata, alafu akacheka, maana yake akimkamata Sallam SK. Mtu angalie kwanza hiyo video havi tuone pia maoni ya watu wanasema nini kuhusiana na hicho kitu ambacho Harmonize ameweza kukiposti kwenye Insta story yake. Watu wamekuja kushambulia, watu wanatoa maoni, kila mtu anaongea la kwake. Kama hivyo kuangalia video hapa, kuna huyu hapa shabiki mmoja anajiita Mr Grayson akaja kumlaumu sana hapa Sallam SK. Sema Sallam SK wewe ni mpuzi, haiwezekani unabishana na haka kapuzi kaliko feri. Ukiona mtu anajitutumua, ukimpotezea ndo anguko lake. Wangapi wameshindana na Simba na wakapotea? Haina kumjibu, ukikajibu kanahisi huko unashindana nako. Anyway, lakini mimi sijapenda ulivyomjibu huyu. Huyu ni shabiki anakwambia, shabiki wa WCB huyu atakuwa anakwambia kwamba Sallam SK umekosea sana kumjibu Harmonize kwa sababu alikuwa ameimba, lakini ungemkaushia tu, usingeongea chochote, na yeye pia angekoswa nguvu, asingepata nguvu za kuongea. La wewe umekosea ukaanza kumjibu, maana yake unakapa ya time. Sasa hicho ni nini sasa mzee? Umekosea sana. Baada ya kusema hivyo akasema kwamba hilo anguko tangu mwaka 2019 bado mnalitaja tu na mwamba anazidi kutoboa. Anguko gani ambao mnaliongelea nyie? Kama mnasema Harmonize anguko lake ni muda mfupi. Sasa mpaka sasa hivi toka 2019 hakuna aliyeanguka. Wasema kama mfuatiliaji nafikiria unaona wasanii waliotoka kwako, waliotoka wako wapi na wametoka na sababu zipi na wamepata nini? Tufanye umtoe Country, maana alikuwa na jina kama ilivyokuwa kwa Mavoko. Haya, lete wengine wamepata nini? Ibra hana sapoti, hapewi nafasi, maana Makonde anapambana kujulikana yeye, unampa ukubwa ambao hana kabisa. Harmonize hana ukubwa wowote, ndio maana kila kukicha yeye ni kulazimisha mabifu na watu ambao wamemtoa. Huyu ni shabiki na maoni yake. Huyu anasema kwamba tangu lini timu domo mkamsapoti Konde? Dada Vani baada ya kutoka tuitegemea atatoa ngoma hata mbili za peke yake ili kudhihirisha yeye ni mkubwa. Cha ajabu baada ya kutoka akarudi tena kule kule kuimba na Diamond Platnumz. Ina maana hana uwezo wa kupambana peke yake. Hao ni mashabiki wakiendelea kutoa maoni yao. Wanasema kwamba kwa hiyo furaha yako ni kumuona anapata anguko Harmonize. Jamani, siku zote hata kama mtu unamwombea mabaya ndo anazidi kufanikiwa zaidi. Hasa unataka anguko la Harmonize ili iweje? Wanasema kwa nini kutoka kwenye lebo iliyokupa jina na unatengeneza wadui? Kwa nini Rayvanny yeye yupo kimya, anapambana tu na maisha yake fresh? Harmonize yeye ana force mambo haya. Wanasema sasa mtu asiye na shukrani maana yake ni nini? Kwani mabaya tunafanyiwa na wangapi? Ina maana mtu kwa kufanyia baya moja ndo ufute mema 99 yote? Kwa nini lakini?
Hata kama alikukosea, haina haja ya kutengeneza beef kiasi hiki. Harmonize mimi nilikuwa namkubali sana, lakini ili mabifu ya kulazimisha ndo anakosea, asingefanya hivyo. Wanasema kwamba wewe, naona hapo mbishano ni mkubwa sana, ni kati ya WCB pamoja na Konde Gang. Wanasema we nawe kwa hiyo bado unasubiri anguko la Harmonize, hicho kitu hakipo, utakufa utamwacha. Zaidi ya hapo, acheni makonde ya watu aendelee kukimbiza, kwamba mnasubiria anguko la Harmonize mpaka leo hii. Msitegemee kitu kama hicho, mtamwongea mabaya, lakini bado ataendelea kusimama imara. Huyo anasema kwamba hivi Harmonize na Sallam SK nani maarufu? Mimi nadhani wamepishana rangi tu. Nani mrefu? Okay, nani mrefu? Mimi nadhani wamepishana rangi tu, lakini mrefu hapo simuoni kabisa, wote ni wafupi. Wanasema Harmonize ni mrefu kidogo, wanasema kwamba Harmonize ni mrefu kidogo, wanasema kwamba wanadanganya ambao hawajawahi kumuona. Wanasema mimi nimemuona live, Harmonize ni mrefu kidogo. Wanasema kafupi kama miguu ya mamba. Wanasema Salamu kazidi bwana, wote tumewaona, ila Sallam SK ni mfupi kuliko maelezo. Sallam SK ni mfupi sana. Huyu anasema kwamba maskini ya Mungu, kilichobaki kwake ni kuforce beef tu. Mwenzake Rayvanny tarehe 19 atakuwa akiperform live pale Afrima, lakini yeye analazimisha mabifu ya ndani. Harmonize abadilika mzee baba, ukitaka kwenda kimataifa jitahidi na wewe, usitengeneze bifu na chuki kwa watu ambao wamekutoa. Wanasema kwamba huyo dada Vani hana hata nyimbo ya maana. Wanasema kwamba tarehe 19 yupo Afrima. Unasema kwamba hana nyimbo ya maana, tarehe 19 yupo Afrima. Wanasema wewe naye wacha kuturudisha, hatutaki kutongoza sisi. Wanasema kwamba huyo mwenye nyimbo za maana mbona abebi tuzo? Juzi tu Rayvanny katoka Dubai kubeba tuzo, alafu leo hii mnamwongelea eti hana kitu cha maana. Harmonize wenu kabeba kitu gani? Wanasema haya yote kayataka Salamu, sikutegemea kama angemjibu Nchumali. Acha Nchumali ampelekee moto sasa, ili siku nyingine asiwe anafanya huu upuuzi. Sallam SK ungemwacha tu huyu. I say umenidisappoint sana, umenidisappoint sana. Kwa hiyo mashabiki wa WCB wanasema kwamba ulichokifanya umekosea sana, kwa sababu hukupaswa kumjibu kabisa, ungemwacha tu akapambana na hali yake, akaongea kuongea, lakini mwisho wa siku sisi tukamkaushia tu. Diamond ashaongewa sana, lakini huwa anawapotezea. Kwa nini wewe umemjibu? Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini na sisi tutakutana. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao. Mimi naitwa Kelly, kazi yangu ni kusogezea update zote za mastaa wetu kutoka Tanzania na nje ya Tanzania.